Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Naitwa Idi Ramadhani Kategile, mpenzi wa Yanga lia lia kindaki ndaki, na ni shabiki wa Yanga lia lia, na ni mwanachama wa Yanga.
Sasa mwanachama wa Yanga, una imani gani na timu yako kwenye mchezo wa raundi ambayo inafuata? Wanacheza na Al Merrikh ambaye tayari tunafahamu wao kivyovyote hatua ya makundi waga wanapita.
Yaani mimi kwa timu yangu na 100% kwa sababu cha kwanza Yanga ya sasa hivi ya Mheshimiwa Gamondi naikubali sana, afu iko sahihi sana. Na hata huko Burundi ni nani Kigali nilipoenda, mimi na uhakika kurudi na matokeo kwa sababu mnara wangu mimi, sisi Yanga ni mafundi, yani ni mafundi ambao tunaenda kusimika minara ya 4G kila sehemu. Kaida yetu tunasimika minara ya 4G. Kwa hiyo tumeenda Kigali kwa ajili ya kwenda kusimika ule mnara wa 4G kama tuliosimika pale Azam Complex. Kwa hiyo sisi Kigali 5G tuna uhakika kabisa na 5G zetu kwa sababu kocha tule naye, tuna imani naye na ni mwalimu, na ni mwalimu kweli kweli kwa Tanzania wote.
Al Merrikh ni timu kubwa sana, kuifunga goli 5 nadhani ni kitu ambacho kinawezekana kama unavyosema.
Inawezekana virahisi sana, ni kwa sababu kwa watu nilowasajili na uhakika wa kumfunga goli 5.
Unaona, lakini uliomfunga goli 5 ni timu za aina gani?
Goli 5 nimemfunga kwa sababu ukiangalia nani Asas ni timu kubwa na inashiriki mara kibao kwenye klabu bingwa, sio mara ya kwanza Asas kushiriki kwenye klabu bingwa. Ni timu kubwa na tuliheshimu, lakini imekosa uwezo wa kumalizia, tukawafunga goli 2 raundi ya kwanza, tulivyorudiana nao mara ya pili tukawafunga goli 5-1, na ile goli moja lenyewe lilipatikana kwa bahati mbaya tu kwa sababu ya Zawadi Mauya kumsababishia penati ule kiungo wao, ndio hivyo tukawa tumesababisha goli moja. Lakini sisi kama sisi tulipanga tuanze makundi, tuanze hatua ya kwanza tukiwa bila kupoteza goli moja, hata goli moja. Lakini haina shida kwa sababu hilo goli moja tumeshalitupa, tumezimika minara ya 5G 5G. Sisi tunaenda na mwendo wa 5-5 tu, hatuna zaidi ya hapo kaka.
So goli 5 unafunga mechi zote mbili, kwamba goli labda mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 2, au kila mechi unamfunga goli 5?
Okay. Mechi ya Asas nilifunga goli 2 kwa sababu mara kwanza nilikuwa namsoma na pia vile vile kocha wangu alikuwa hajawaweka sawa wachezaji. Na ndio maana raundi ya pili tulivyorudiana nikamfunga goli 5 kwa sababu kocha kile anachokitaka ndio kile kilichofanyika. Mara ya kwanza alichokitaka hakikufanyika, akawarudisha vijana mazoezini, akawapa maelekezo, kisha wakaenda kufanya vile vitu alivyovitaka. Kwa hiyo mimi na uhakika na kile kitu ninachokifanya.
Mashabiki wa Yanga wameanza kuondoka, tumeona kwenye usafiri wakiwa wanaenda kule Kigali, Rwanda. Na Yanga mlikuwa siku zote mnazungumzia kwamba nyie ndo mna mabasi mengi sana kwenda kule Rwanda, tofauti na Simba ambao wanaenda Zambia. Lakini kitu ambacho tumekiona sio mabasi, ni Costa. Wewe hilo unaliongeleaje?
Ujue nini ndugu mtangazaji, kuna vitu viwili tu. Kuna Costa, zipo luxury ambazo wamechukua watu binafsi, luxury kama luxury zinapakia watu 30, hazizidishi zaidi yao. Hizo zina gharama yake. Na kuna mabasi makubwa ambayo yamewekwa kwa mashabiki wenzangu na mimi kama mimi, yani lialia wale hao ambao ndio tunapanda mabasi makubwa. Kwa zile Costa, yani hata hao nyinyi waangaliaji mnaoangalia huko msione zile Costa. Zile Costa zina bei yake na mabasi yana bei yake. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti, ndege na Costa na mabasi tofauti ni bei. Basi ni 150,000. Costa ina bei yake. Ukienda pale kwenye peji ya Yanga, aidha kwenye anwani yetu, aidha ukienda kwenye klabu yetu, utapata pale maelezo yote ya kuhusiana na Costa. Kuna usafiri aina tatu. Kuna ndege ambayo inabeba mashabiki na wachezaji na viongozi. Kuna basi ambalo linabeba mashabiki na viongozi baadhi. Na kuna zile Costa luxury ambazo zinabeba mashabiki na viongozi baadhi.
Sasa wana Simba wanasema hawajaona basi hata moja, wanaona Costa ndo zimetawala mtandaoni.
Hizo ni edit tu, watu wanaziedit. Ila sisi tuna mabasi hapo kamili, na huyo anayesema kwamba mabasi hakuna aje angalie Jangwani, vyombo vipo pale vimepaki.
Na sisi hatuna pressure na wananchi, tuna mabasi zaidi ya 14. Na
Unawaambiaje Simba wanaenda Zambia na nao mashabiki zao jana wameanza kusafiri na mchezo nao wachezwa siku moja na wewe?
okay, sahi. Mimi kama mimi mpinzani wao, mimi mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Hao wapinzani wangu wa Simba, mimi nachoombea tu, yani sitaki kuombea, twende kitaifa. Tukisema tukizungumzia kisoka naiombea Yanga. Ila mimi naombea Simba kwa sababu wameenda Zambia, waende wakavuke hii hatua hii. Ingawa wao wameanza na hatua ya kusema sisi tunaenda nusu moja kwa moja, lakini huo ni uongo. Wale wanaoenda kucheza nao kule sio KMC wala sio Namungo kusema ataenda atawapiga. Wale wenyewe wanaongoza ligi ya kwao, na wale wenyewe wale wanaongoza ligi ya kwao wanaitaka hiyo nafasi ya kuingia makundi. Kwa hiyo Simba ajipange, Simba ajiandae, sio kwamba akurupuke akaseme anaenda na matokeo Zambia, atarudi analia. Ila Yanga mimi najiamini naenda na matokeo na narudi na matokeo, kwa sababu watu nilionao najiamini 100%.
Simba anajiamini yeye kwa sababu ameshacheza naye hivi karibuni mechi ya kirafiki Benjamin Mkapa, Simba Day. Ndio maana anajiamini, alimfunga na mfunga na
Hiyo Simba Day alimfunga nani?
Dynamo huyu huyu.
Alimfunga mimi
Alimfunga Dynamo.
Dynamo.
Anacheza naye.
Hiyo kuifunga Dynamo sawa. Dynamo ambao ameenda kuifunga yeye, ambayo iko chini kwenye kiwango, anakoenda huko juu kwenye level za juu, zile level za watu wazima. Kwa hiyo hapa anapoenda hapo Zambia akajipange kaka.
Sasa huyo Dynamo
Yaani ajipange. Umeelewa kaka?
Unawaambiaje wadau wa soka kiujumla ambao wengine wanakutazama hapa, wengine wanakutazama kwenye TV hapo, unawaambia nini kiujumla kutokana na michezo hii ya kimataifa? Tunaona pia Singida Big Stars anasapotiwa na vilabu vyote vitatu, Simba, Yanga pamoja na Azam, ili aweze kufanya vizuri kwenye shirikisho.
Mimi niombe tu mashabiki wenzangu wa Tanzania wote, wa Simba, wa Yanga na wa Azam na wa Singida, sio Azam, maana Azam tushamtupa huko, hayupo tena, tumhesabu. Tunamhesabu Singida, Yanga na Azam. Kwa hiyo mimi nachowaomba mashabiki wa Yanga na wa Simba na wa Singida, tuendelee kuzisupport timu zetu, tuombe dua, tuombe Mungu, tunataka timu zifike hatua mbali. Hawa Simba wanaojiombea waende nusu, na sisi tunaomba hilo dua lao lifike nusu. Hii Yanga inayoenda sasa hivi ni Yanga the final.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.